إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبة في الله، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى وطاعته، لأنه فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, awali ya yote ninakuhusieni, kadhalika ninaihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Enyi waja, tumcheni Allah, kwa sababu kwa Allah subhanahu wa ta'ala wamefuzu wacha Mungu. Ndugu zangu, ama hakika hutuba yetu katika siku ya leo itakuwa ikikumbusha kwenu mazingatio tunayoyapata kutoka katika aya ya 60 Suratul Mu'minun. Ndugu zangu, ni kwa nini nimependelea leo hutuba yetu ikumbushie kutokana na mazingatio tunayoyavuna kutokana na aya hii? Hii ni kwa sababu wamekwisha tutangulia wema waliopita kabla yetu katika izingatia aya hii, na muda tulionao kwa hakika kwetu sisi ni muhimu sana kuizingatia aya hii. Allah tabaraka wa taala anasema, walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un. Akamalizia Allah tabaraka wa taala kwa kusema, ulaika yusari'una fil khairati wa hum laha sabiqun. Ndugu zangu katika iman, imepokewa katika hadithi an Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa mama Aisha radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja naye, amesema, sa'altu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama an hadhihi alaya, nilimuuliza mtume wa Allah, rehma za Allah ziwe juu yake na watu wake na amani, kutokana na aya hii. Aya ipi? Mama Aisha radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja naye anaisoma, walladhina yu'tuna ma atau, na wale ambao Wanatoa katika vile walivyopewa na Allah tabaraka wa taala, wakavitoa katika njia ya zaka, wakavitoa katika njia ya sadaka, wakavitoa katika hali ya kuipeleka mbele dini ya Allah tabaraka wa taala. Wanavitoa hivi walivyopewa na Allah, wa qulubuhum wajila, hali ya kuwa nyoyo zao ni zenye hofu, ni zenye uoga, annahum ila rabbihim rajiun, ya kwamba wao iko siku watarejea kwa Allah tabaraka wa taala, ya kwamba wao iko siku wataulizwa na Allah juu ya haya wanayoyatoa katika vile walivyopewa na Allah tabaraka wa taala. Faqultu, Mama Aisha radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja naye anasema, ahumu alladhina yashrabuna alkhamra, mimi nikasema kumuuliza Mtume, ewe Mtume, wale ambao wanatoa katika vile walivyopewa hali ya kuwa wao wana hofu, wanaogopa iko siku watarudi kwa Allah tabaraka wa taala, hawa ndio wale ambao wanaishi katika maisha ya dunia hali ya kuwa wakiwa ni wanywa pombe, au wayasrikuna, au ni wale wanaoishi katika maisha ya dunia hali ya kuwa ni wizi, au yaznuna, au wanaishi katika maisha ya dunia hali ya kuwa wakiwa ni wazinifu. Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, la yabnata siddiqi, hapana, sivyo ulivyoielewa aya hii ewe binti wa Siddiqi. Makusudio ya aya hii ni kinyume kabisa na vile ulivyoelewa wewe. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anamwambia Mama Aisha aizingatie aya hii, walakinnahum alladhina yasumuna, wale ambao wanatoa katika vile walivyopewa na Allah tabaraka wa taala, hali ya kuwa nyoyo zao zikiwa na hofu, zikiwa na uoga kwamba iko siku watarudi kwa Allah subhanahu wa taala, ni wale ambao wameishi katika maisha ya dunia ya sumuna, wanafunga Ramadhani na funga nyingine za sunna, wayusalluna, na wanasali sala za fardhi na sala za sunna, wayatasaddaquna, na wanatoa zaka na sadaka mbalimbali katika hali ya kuipeleka mbele dini ya Allah tabaraka wa taala, wayakhafuna alla yuqbala minhum, na wanahofia kwamba Allah tabaraka wa taala asije acha kubalia matendo yao, asije acha kubalia funga zao, asije acha kubalia sala zao, asije acha kubalia sadaka zao. Hawa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anamwambia Mama Aisha, ulaika alladhina yusari'una fil khairati, hawa ndio wale ambao wanakimbilia daiman wa abadan katika maisha yao ya dunia, wakitenda mema, wakifanya mema, hawana hadafu nyingine katika kuishi kwao katika hii dunia ila kutenda mema ambayo yanamridhisha na kumpendeza Allah tabaraka wa taala. Hadithi ameipokea al-Imamu Tirmidhi na akaisahihisha Sheikh Nasiruddin al-Albani, Allah awarehemu. Iko wazi, yako wazi maneno ya Mama Aisha akizingatia aya ya 60 Suratul Mu'minuna, ya kwamba waumini wa kweli ni wale ambao wanatoa, wanafanya yale ambayo Allah amewaamrisha, wanafunga, wanasali, wanatoa sadaka, halafu kisha wanahofia Allah asije acha kubalia matendo yao haya. Ndugu zangu, fabisababi dhalika, na kwa sababu ya hivyo, laqad kana salafu salih rahimahumullahu yajtahiduna fi itqani al-amali wa itimamihi, walikuwa wema walioishi kabla yetu wakifanya juhudi, wakishika jitihada ya kutenda mema, tena kuyatenda kwa uzuri na kuyakamilisha vile alivyoagiza Allah tabaraka wa taala.
Wayakhafuna min raddi, hali ya kuwa wakiogopea Allah tabaraka wa taala asijerudisha matendo yao wakawa wamepata patupu. Kafunga mtu mwezi mzima halafu kisha asipate chochote katika funga yake. Hili waliliogopea sana wema walioishi kabla yetu. Akasema Ali ibn Abi Talib, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja naye, kunu liqabuli lamali ashaddu ihtimaman minkum bilamal, enyi waja kuweni wenye kuzingatia matendo yenu kukubaliwa na Allah, mtilie umuhimu zaidi kuliko kuyatenda hayo matendo. Tendo lolote utakalolitenda umuhimu wake si mkubwa kama ambao utakuwa nao wakati umelitenda tendo hilo, unataka Allah awe ni mwenye kulikubali. Hapa ndipo penye kazi, hapa ndipo penye mazingatio, na hapa ndipo panapotafutwa na kila mja. Ali ibn Abi Talib akasema, alam tasma'u ila qauli llahi azza wa jalla, kwani ninyi hamjaisikia aya ya Allah tabaraka wa taala? Nini Allah mtukufu anasema? Innama yataqabbalu llahu minal muttaqina, hakika si vingine Allah mtukufu anakubali matendo ya wacha Mungu. Yawezekana ukaswali, ukafunga, ukatoa sadaka, ukatoa zaka, ikawa haina faida na wewe kama hukuambatanisha katika matendo yako haya na ucha Mungu mbele yake Allah tabaraka wa taala. Na ucha Mungu, ndugu zangu, ni vile au ni ule waliokuwa nao wema walioishi kabla yetu, miezi 6 wakimuomba Allah awafikishe katika Ramadhani, na miezi 6 baadaye wakimuomba Allah tabaraka wa taala awakubalie, wakimbembeleza na kumuomba kwa aina mbalimbali ya kumbembeleza. Ndiyo baada ya Ramadhani wakaendeleza visimamo, wakaendeleza sala, wakaendeleza funga za sunna, wakaendelea kutoa sadaka, wakaendelea kutoa kufanya khairati mbalimbali. Hii ni dalili ya mja kumbembeleza Allah tabaraka wa taala, na ndiyo dalili ya mja kubaliwa matendo yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Hakadha ayuha alahibba madat shahr ramadhani musri'a, na hivyo ndivyo ilivyo ndugu zangu katika imani. Mwezi wa Ramadhani umepita, umeondoka kwetu sisi kwa haraka. Wa nahnu naishu fi ayami shahri Shawwali, na sasa sisi tunaishi katika masiku ya mwezi wa Shawwal. Fa aina atharu Ramadhan baada inqidaihi, iko wapi athari ya funga zetu za mwezi wa Ramadhani, ya visimamo vyetu vya mwezi wa Ramadhani, ya kusoma kwetu Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani baada ya kuwa mwezi wa Ramadhani umeondoka? Aina atharu taqwa fi Ramadhani, iko wapi athari ya uchamungu ambayo tulikuwa nayo katika mwezi wa Ramadhani? Watu waliacha madhambi, waliacha maovu, wakalazimisha nafsi zao, wakagandamiza matamanio ya nafsi zao yawe ni yenye kutenda yale ambayo Allah yaridhia na kuyapenda, na kujiweka mbali na yote ambayo Allah tabaraka wa taala ayachukia na kuyaghadhibikia. Aina atharu siyami walqiyami, iko wapi athari ya kufunga kwetu na kusimama kwetu katika kila usiku miongoni mwa usiku wa Ramadhani, katika hali ya kumbadilisha Muislamu, kumtoa katika manunuzi ya haramu, kumtoa katika hali ya kuuza kwa haramu, kumtoa katika uongo, kumtoa katika khadaa, kumtoa katika khiana, kumtoa katika magomvi na yanayofanana na hayo. Ndugu zangu, fa in kunna qad wadda'na shahr Ramadhani almubarak, hata kama sisi tumeuaga mwezi wa Ramadhani umetuondoka kwetu sisi, falmu'minu labibu lan wa lam yuwaddi'i taa wal ibada, muumini mwerevu, mjanja, mwenye akili timamu na elimu iliyo sawa, muumini huyu kamwe hawezi yaga taa ya kumtii Allah tabaraka wa taala, wala ibada za kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Bal inna hayatihi wa mamatihi lillahi alwahidi alqahar, Bali muumini mwenye akili timamu, uhai wake, kufa kwake, vyote viwili hivi ni kwa ajili ya Allah wa pekee mwenye nguvu. Mwenyewe Allah tabaraka wa taala anasema, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sema Muhammadi, waambie wafuasi wako, hakika ya sala zangu, lakini si sala na vichinjwa vyangu, uhai wangu na kufa kwangu, vyote hivi ni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Mola huyu, Allah huyu ni mlezi wa walimwengu wote. Wa bidhalika umirtu, na kuishi kwa itikadi hii, kwa imani hii, kwa msimamo huu ni jambo nililoamrishwa na Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika mwezi wa Ramadhani umepandikiza, umeotesha fi nufusina khairan adhima, katika nafsi zetu kheri nyingi, kheri kubwa. Faj'alu min shahr Ramadhani miftahu lilkhairi, jalieni mwezi wa Ramadhani uliokuondokeni kuwa ndio mwanzo mwa ufunguo wa mambo ya kheri. Mliacha mengi katika maasi kwa ajili ya Allah, basi iwe ni sababu Ramadhani hii ya kuwa ni ufunguo wa kujiweka kando na maasi hayo na kutoyarejea. Mshike ibada, mchape ibada, mshike ucha Mungu, muwe waumini wa kweli mbele yake Allah tabaraka wa taala. Mliishi mkisali ndani ya Ramadhani, hakikisheni mnadumu, mnaendelea kusali swala za fardhi, sala za sunna, kadhalika visimamo vya usiku. Katika mwezi wa Ramadhani mlikithirisha visomo vya Qur'ani. Endeleeni kuisoma Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ndiyo katiba ya Muislamu, ya muumini. Qur'ani ndiyo maneno ambayo yanamuongoza muumini kwenye njia iliyo sahihi. Allah tabaraka wa taala anatuambia, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndiyo mwezi ambao iliteremshwa Qur'ani. Ije ifanye kazi gani kwa watu Qur'ani hii? Hudan linnasi, ili ije iwaongoze watu wa bayinati min alhuda walfurqani, na iuweke wazi, iubainishe uongofu huo na iwapambanulie watu baina alhaqi walbatil. Muislamu anayeishika Qur'ani, anayeisoma Qur'ani, anayeishi na Qur'ani, siku zote Muislamu huyu hupatia kuliko kukosea. Siku zote Muislamu huyu hujiweka kando na ya haramu na hutenda ya halali. Siku zote Muislamu huyu hushikamana na kumpwekesha Allah na hujiweka mbali na ushirikina. Siku zote Muislamu huyu hujiweka mbali na mazushi na kushikamana na sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ndugu zangu katika imani, katika mwezi wa Ramadhani mlikithirisha kumuomba Allah tabaraka wa taala kwa aina mbalimbali ya maombi. Shida, tabu, mahitaji bado yanaendelea kwa wanadamu. Msiache muomba yeye, hakuna mwingine ambaye mnastahiki kumuomba ila yeye. Na uzuri Allah tabaraka wa taala yuko pamoja nanyi. Fa idha salaka ibadi anni fa inni qarib, Muhammadi, waja wangu wakikuuliza juu yangu mimi, waambie mimi niko karibu na wao. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, ninaitika maombi ya muombaji popote, muda wowote, mahala popote anapohitaji kutoka kwangu mimi. Muombeni Allah kwa majina yake mazuri, kwa shida na dhiki mlizo nazo, Allah tabaraka wa taala atakutatulieni. Katika mwezi wa Ramadhani, ndugu zangu, mlikithirisha kumtaja Allah tabaraka wa taala. Hii ndiyo sifa ya waumini wa kweli. Endeleeni zifanya ndimi zenu kuwa mbichi kwa kumtaja Allah. Msiache kumtaja Allah asubuhi kwa jioni, mchana kwa usiku. Allah tabaraka wa taala, kutajwa na muumini ndiyo kunyanyuliwa hadhi yake, kunyanyuliwa heshima yake, na kumfanya muumini huyu awe amenyanyua daraja yake mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, katika mwezi wa Ramadhani mlimtaka msamaha Allah, mkatubia kwake kwa makosa mbalimbali ambayo mlikuwa mmemkosea. Kwa hakika ninyi ni waja dhaifu, Ni waja wanyonge, ni waja ambao hamna sifa ya ukamilifu, makosa kwenu bado ni endelevu. Endeleeni kuishi katika maisha ya kuendelea tubia kwa Allah kwa yale ambayo mnamkosea. Allah ni mwingi wa kusamehe waja wake, lakini pia wakati mnatubia, juteni kwa yale mliyomkosea Allah tabaraka wa taala, kwamba kamwe katu hamtoyarejea, ili Allah tabaraka wa taala apate kubali msamaha wenu, apate kubali toba yenu, apate kukubalieni yale ambayo ninyi mnahitajia kutoka kwake. Lakini sivyo ndugu zangu, katika mwezi wa Ramadhani mliishi mkiwa na imani kubwa. Zile nyumba za waja ambazo wageni hawaingii, watu walifungua milango wakafanya ikramu mbalimbali kwa wasiojiweza, wakawaonea huruma maskini, mafakiri, wenye kuhitaji na madhaifu. Imani hii inastahiki endelea kuishi baina yenu. Ni imani ambayo haikukoma kwa masahaba Ansari, lakini pamoja nao Muhajirina waliotengeneza taifa la Kiislamu katika mji wa Madina. Walitoa watu mali zao, sikuwa walikuwa nacho sana la, lakini walitoa walivyokuwa navyo, sikuwa walikuwa wanajiweza, hapana. Ni imani ya kuonea huruma waumini wenzao, Waislamu wenzao, kwa vile wanavyohitaji na kwa matatizo walionayo. Allah tabaraka wa taala anawasema wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Sikuwa walikuwa na mali sana Ansari, la, lakini imani zilizokuwa zimekita kwenye nyoyo zao ndizo zilizosababisha muda mwingine watoe hata kile cha uvunguni walichokuwa wamekihifadhi. Imani hii mliishi nayo katika mwezi wa Ramadhani, mkadumu nayo, endeleeni kuwa nayo, endeleeni kuoneana huruma, epukeni kutetana, kusengenyana, epukeni kulana nyama, epukeni kughadhibishana, epukeni kugombana. Ishini katika maisha ya kupendana na kuwa ndugu moja, na huu ndio ukweli. Innamal mu'minuna ikhwa, hakika si vingine waumini wote ni ndugu. Ndugu zangu katika imani, wasilu aljiddi walijtihadi fil ibadati wattaati hatta ba'da Ramadhan, unganisheni jitihada za kukandamiza nafsi zenu katika endelea mtii Allah tabaraka wa taala na kumwabudu Allah tabaraka wa taala hata baada ya kuondoka kwa Ramadhani, kwa sababu jueni na tambueni anna amala almu'min, hakika ya matendo ya mu'min, amalun daibun la yanqadhi illa bilmauti, ni matendo endelevu ambayo hayakatiki, hayakomi, hayaishi isipokuwa kwa umauti. Na Allah mtukufu anatuambia wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka alyaqin, na muabuduni Mola wenu mpaka yakufikeni mauti. Ya Rabbi, tunakuomba utukubalie funga zetu, ukubali visimamo vyetu, ukubali visomo vyetu, ukubali sadaka zetu, ukubali kheri zetu, ukubali imani zetu, hata baada ya kuondoka Ramadhani mpaka siku utachukua roho zetu. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisailil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa albarru alkarim. Juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala, ukweli wa kumcha. Enyi waja, tumcheni Allah ukweli wa kumcha kwa kutenda ya kheri na kujiepusha na yote yaliyo mabaya. Kwa hakika kuishika njia hii ndiyo sababu ya mja kufanikiwa katika dunia, kadhalika kesho yaumul qiyama. Na sisi hakika tunayahitaji, tunayatafuta mafanikio ya dunia, lakini tunayahitaji sana na kuyatafuta sana mafanikio ya kesho yaumul qiyama, ya kufanikiwa ruzukiwa pepo na Allah tabaraka wa taala. Ya Rabbi, tunakuomba utujalie miongoni mwa watu wa peponi na kuwekwa mbali na moto wa Jahannam. Ya Rabbi, tunakuomba utuepushe na utuweke mbali na moto wa Jahannam. Ibadullah, enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, yaqulu rasulu sallallahu alayhi wa alihi wasallama, anasema Mtume, rehma za Allah ziwe juu yake na watu wake na amani, man anfaqa zawjaini fi sabilillahi nudiya min abwabil jannati ya abdallahi hadha khairun Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anasema yeyote katika waliomwamini Allah tabaraka wa taala akaishi katika hii dunia hali ya kuwa akitoa viwili vyake katika anavyovipenda katika mali yake. Leo katoa mali yake kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, kesho katoa mali yake kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, jana alitoa mali yake kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Mtu huyu ataitwa siku ya Kiyama min abwabil jannati, katika mlango miongoni mwa milango ya pepo. Ya Abdallahi, ewe mja wa Allah, hadha khairun, hii ndiyo kheri uliyoifanya katika dunia. Faman kana min ahli salati, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anasema yeyote aliyeishi katika hii dunia hali ya kuwa akisali sala tano, akisali sala za sunna na nyinginezo, duia min babi sala, ataitwa kuingia peponi kupitia mlango wa sala. Ya Rabbi, tunakuomba utujalie kuwa ni wenye kusimamisha sala katika maisha yetu yote mpaka tunaondoka katika hii dunia. Akasema Mtume, wa man kana min ahli ljihadi duia min babi ljihadi, na yeyote atakayekuwa ni miongoni mwa watu wa jihadi wenye kuipigania na kuiendeleza na kuiimarisha dini ya Allah tabaraka wa taala ataitwa peponi kupitia mlango wa jihadi. Ya Rabbi, tunakuomba utujalie minal mujahidin. Akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, waman kana min ahli siyami duia min babi rayani, na yeyote atakayekuwa ni miongoni mwa watu wa funga ataitwa peponi kupitia mlango wa Rayani. Ya Rabbi, tunakuomba utujalie kuwa ni miongoni mwa wenye kufunga funga za fardhi na funga za sunna katika maisha haya ya dunia. Waman kana min ahli sadaqa duia min babi sadaqa, na yeyote atakayekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanakithirisha kutoa sadaka ataitwa kuingia peponi kupitia mlango wa sadaka. Ya Rabbi, tunakuomba utujalie minal mutasaddiqina. Ndugu zangu, alipoyasema maneno haya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, qala Abu Bakar radhiyallahu anhu, akasema Abu Bakar, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja naye, biabi anta wa ummi ya Rasulallah, ninaapa kwa Mola aliyemuumba baba yangu na mama yangu na wewe mtume wa Allah, ma ala man du'iya min tilka alabwabi min dharurati, vipi hali itakuwa ya mtu ambaye ameitwa katika milango yote hiyo, hakutokuwa na madhara kwake? Umemwita mlango wa kuingia peponi, mlango wa sala, huku anaitwa na mlango wa jihadi, pale anaitwa na mlango wa funga, huku anaitwa na mlango wa sadaka. Haitokuwa madhara kwa mtu huyu? Hakuishia uliza hivi, akaendelea muuliza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, fahal yuda ahadun min tilka alabwabi kulliha, hivi inawezekana ewe Mtume wa Allah mtu mmoja akaitwa peponi kupitia milango yote hiyo? Mtu mmoja anaitwa ingia peponi kwa mlango wa sala, kwa mlango wa jihadi, kwa mlango wa funga, kwa mlango wa sadaka, inawezekana? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akamwambia Abu Bakar, naam, inawezekana pasina mashaka. Wa arju an takuna minhum, na mimi Muhammadi ninataraji wewe Abu Bakar utakuwa ni miongoni mwa watakaoitwa na milango yote ya peponi. Subhanallah, hii ni kwa sababu ya Abu Bakar, maisha yake katika hii dunia. Huyu ni mja ambaye katika sala ya alfajiri peke yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anawauliza masahaba zake, man asbaha minkum alyawma saima, ni nani miongoni mwenu leo ameamka hali ya kuwa amefunga? Abu Bakar anasema ana ya Rasulallah. Man asbaha minkum alyawma mutasaddiqan, ni nani miongoni mwenu ameamka leo hali ya kuwa ametoa sadaka? Abu Bakari anasema ana ya Rasulallah.
Man ada maridha alyawm, nani leo ameamka amekwisha tembelea mgonjwa? Abu Bakari anasema ana ya Rasulallah. Man atbaa aljanaza alyawm, nani leo amesindikiza jeneza? Abu Bakari anasema ana ya Rasulallah. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema haiwezekani mambo yote haya yakakusanyika kwa mtu mmoja, ila anakuwa ni miongoni mwa watu wa peponi. Haya ninaweza yapata mimi, waweza yapata wewe. Baada ya Ramadhani kuondoka, isiwe mwisho wa sisi kuswali. Tukidumu katika hali ya kuswali, tutaingia peponi kupitia mlango wa wenye kuswali. Baada ya kuondoka Ramadhani, isiwe sababu ya mimi na wewe kuifanyia jitihada dini ya Allah tabaraka wa taala. Isiwe ni sababu ya mimi na wewe kuacha funga funga za sunna. Hiyo isiwe ni sababu ya mimi na wewe kuacha kutoa sadaka katika ipeleka mbele dini ya Allah tabaraka wa taala. Riwaya ameipokea al-Imamu al-Bukhari wa Muslim. Taqabbal Allahu minna wa minkum salihal a'mali. Ya Rabbi, tunakuomba uyakubali, ukubali matendo yetu na matendo ya waja wote wanaoyatenda kwa ajili ya kutafuta radhi zako katika hii dunia. Ayuha al-ahibba, pamoja na kuondoka Ramadhani na sisi tukiwa katika mwezi wa Shawwal, nudhakirukum bisiyami sunna, tunakukumbusheni na funga ya sunna, sitatu min Shawwal, funga ya siku sita za mwezi wa Shawwal, ambayo ndiyo masiku tunayoishi nayo leo, bado hujachelewa. Riwaya aliyoipokea al-Imamu Muslim, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, man sama Ramadhana, yeyote mwenye kufunga funga ya Ramadhani, thumma atba'u sittan min Shawwali kana kasiyami dahari, yeyote mwenye kufunga Ramadhani kisha akafuatisha siku sita za mwezi wa Shawwal, kana kwamba mtu huyu anakuwa amefunga mwaka mzima. Fala tuharimu anfusakumul ajra, msiharamishe nafsi zenu na kupata ujira wa funga ya siku sita za mwezi wa Shawwal.
Ya haramu na hutenda ya halali.
Tena wala si sharti kufunga siku zote sita zilizofuatana, la.
Siku zote Muislamu huyo hushikamana na kumpwekesha Allah na
Funga siku hii ya leo, pumzika kesho. Funga siku mbili, pumzika. Funga siku moja, na hivi ala kullan huwa umefunga siku sita katika mwezi wa Shawwal. Malipo haya ya kufunga mwaka mzima yatathibiti kwako kwa mujibu wa maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kama kula, ndugu yangu, utakula. Masiku ya kula ni mengi kuliko masiku ya kufunga. Usiendekeze tumbo na matamanio ya nafsi na vyakula ambavyo unaishi navyo siku zote, kwa sababu umevikuta na utaviacha. Lakini matendo ya kheri muda wake ndio huu, ukikupita umekupita, hauwezi kurudi. Siku ukirudi utakuja kutoa ushahidi na uthibitisho wa vile wewe ulivyomwabudu Allah tabaraka wa taala. Kadhalika ayuha alahibba, siyami yaumul ithnaini wal khamis. Vivyo hivyo ndugu zangu katika imani, tunakukumbusheni funga ya siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Katika riwaya iliyopokea Alimamu Tirmidhi akaisaisha Sheikh Nasiruddin Al-Albani, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema tu'radhu al-amali yawma al-ithnaini wal-khamisi, matendo ya waja yanapelekwa kwa Allah tabaraka wa taala kila siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Fa uhibbu an yurfa amali wa ana saimun, na mimi napenda matendo yangu yapandishwe kwa Allah tabaraka wa taala hali ya kuwa nikiwa mwenye kufunga. Mwige mtume wako Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Na ni yupi ambaye ni kiigo chema kwako wewe kuliko yeye? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika amekuwa kwenu mtume wa Allah ni kiigo chema. Mwigeni katika hili na mengineyo katika mambo ya sunna, ili muweze zidiriki radhi za Allah tabaraka wa taala. Wakadhalika ayuha alahibba, siyamu thalathati ayamin min kulli shahrin, tunakukumbusheni kufunga masiku matatu ya kila mwezi. Saumu thalathati ayamin min kulli shahr, saumu dahra kullihi, muttafaqun alayhi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema kufunga siku tatu kila mwezi ni funga ya mwaka mzima. Ikaja katika riwaya iliyo ndani ya Sunan wa Abu Daud, akaisahihisha Sheikh Nasiruddin al-Albani, riwaya itokayo kwa Qatada ibn Milhani Al-Qaisi radhiyallahu anhu qal kana sallallahu alayhi wa alihi wasallama yaamuruna bisiyami ayami albidh, Mtume rehma za Allah ziwe juu yake na watu wake na amani, akituamrisha sisi kufunga katika masiku meupe 13 wa 14 wa 15, tarehe 13, 14 na 15 ya kila mwezi wa Kiislamu. Ishini pia katika haya ndugu zangu katika imani, na hii ndiyo kufuatisha jema baada ya jema, na ndiyo dalili na alama ya mja kubaliwa matendo yake mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ukiweza endelea sali, ukiweza endelea muomba Allah, usiombe mwingine isipokuwa yeye. Ukiweza mtaja Allah tabaraka wa taala, ukiweza mtaka msamaha Allah tabaraka wa taala, ukiweza kuwa muumini wa kweli, mpole na mkarimu kwa wenzako, mwenye mapenzi na Allah na mtume wake na wale waliomwamini pia Allah tabaraka wa taala na mtume wake, lakini pia ukaweza ishi maisha ya kumtii Allah kwa kujikurubisha kutenda yale ambayo Allah yaridhia na yale aliyoyakataza, na ukadumu katika hali ya kuendelea kufunga funga ambazo Allah amezileta kuwa ni msimu. Baada ya Ramadhani kuna sita ya Shawali, baada ya sita ya Shawali kuna Jumatatu na Alhamisi, baada ya Jumatatu na Alhamisi kuna masiku matatu ya kila mwezi na nyinginezo. Ukiweza ishi katika maisha haya, hakika wewe utakuwa ni mja ambaye umevuna mavuno yaliyo manono ndani ya Ramadhani, na mavuno haya yanakuangazia kwako ishara njema ya kukubaliwa matendo yako, kwa sababu umeendeleza mema baada ya kutenda mema.
Kumtaja Allah tabaraka wa taala. Hii ndiyo sifa ya muumini wa kweli. Endeleeni zifanye ndimi zenu kuwa mbichi kwa kumtaja Allah, msiache kumtaja Allah asubuhi kwa jioni, mchana kwa usiku.
Na hii ndiyo sifa hakika ambayo atakikana kuwa nayo muumini anapotenda matendo mazuri mbele yake Allah tabaraka wa taala.
Allah
Ndugu zangu katika imani, mwisho tunazidi endelea kubushana, tunakumbushana ya kwamba ugonjwa wa korona bado unaishi nasi. Ni juu yetu kuhakikisha tunachukua tahadhari, na tahadhari nambari moja kwa muumini ni kuhakikisha analeta dua za kujikinga na mabaya kwa kila asubuhi na kila jioni, kama alivyotufundisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Analeta dua za kujikinga na mabaya kila mtu anapotoka nyumbani kwake na anapopanda kipandwa. Lakini pia sanjali na sisi kuhakikisha tunatafuta kinga ni kuzingatia na kufuatilia na kushika maelezo yote ya watu wa afya, ili tuweze kukingwa na Allah tabaraka wa taala na janga la ugonjwa huu, na tukiendelea muomba Allah subhanahu wa taala azidi ituliza nchi yetu na kuliondosha gonjwa hili ndani ya nchi yetu, lakini pia duniani kwa ujumla. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Sita min Shawwal, funga ya siku 6 za mwezi wa Shawwal, ambayo ndiyo masiku tunayoishi nayo leo.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Bado.
Warda Allahumma anil khulafa'il arba' wa anil baqiyati ashabi rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. ربنا لا تدع لنا في مسجدنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا الحاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجذام والجنون وسيء الأسقام. اللهم ارفع عنا كورونا، اللهم ارفع عنا كورونا، اللهم ارفع عنا الوباء، اللهم اشف عنا كورونا، اللهم اشف عنا الوباء برحمتك يا عزيز يا غفار. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.